فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine linasema, je, ikiwa mkwe wangu alifariki baada ya Ramadhani ya mwaka jana, na Ramadhani ya mwaka jana hakuifunga kabisa kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, na baada ya Ramadhani alifariki, je, anatakiwa alipiwe vipi? Alikuwa akitolewa kibaba kila siku alivyokuwa ni mgonjwa. Jawabu ni kwamba ikiwa yeye alikuwa anaweza kufunga, isipokuwa kilichomzuia ni ugonjwa. Kama alikuwa ni mgonjwa katika Ramadhani, kwa hivyo hakuweza kufunga kwa sababu ya ugonjwa wake, sio kwamba ni mtu mzima alikuwa hawezi kufunga. Ikiwa ni mtu mzima anashindwa kufunga, basi aslan ilikuwa yeye haimwajibiki kufunga, isipokuwa atolewe fidia. Atoe fidia kwa kulisha maskini mmoja kwa kila siku ya mwezi wa Ramadhani. Na kiwango kwa kauli ambayo inategemewa kwetu sisi ni vibaba viwili, sio kibaba kimoja. Ama kauli ya kibaba kimoja ipo katika madhehebu nyingine. Kwa hivyo ikiwa huyu ambaye anauliza anafuata madhehebu ambayo inaruhusu kibaba kimoja, naam, kibaba kimoja kwao inatosha. Ama kwetu sisi ni nusu ya pishi ambayo ni vibaba viwili. Na kwa leo kwa vile kibaba pengine tabu kukipata, imekadiriwa kama ni kilo moja na kidogo. Kama ni mchele ni kwa kilo moja na gram kama 25, yani kilo moja labda na gao, sio na robo, haifiki kabisa robo, ni kilo moja na kidogo. Hata gao linaweza kutosha kwa hizo gramu 25. Kwa hivyo kama ni mtu mzima alikuwa hawezi tena kufunga, analishiwa maskini mmoja kiwango hicho tulichokitaja. La kama alikuwa ni mgonjwa, ndio ugonjwa uliomzuia asifunge, basi ikiwa ugonjwa ule unatarajiwa kupona, yani ugonjwa wa kawaida, lakini umeendelea mwezi mzima na baada ya Ramadhani akafariki, kwa hivyo huyu anakuwa halipiwi tena, halipiwi saumu wala hatolewi fidia kwa sababu hakupata nafasi ya kulipa. Yeye ni mgonjwa, ugonjwa ambao ni wa kawaida ambao anatarajia kupona, lakini ilikuwa ajali yake imeshafika na kwa hivyo kafa na ugonjwa wake. Huyu hailazimiki kulipiwa chochote kwa sababu kafa na udhuru wake ambao unamruhusu asifunge, na alikuwa anatarajia akipona ndio atafunga, lakini ajali yake imefika kabla ya kupona, kwa hivyo kafa na udhuru wake, haitakiwi tena kulipiwa kitu kama anavyosema maulama. Lakini ikiwa ni ugonjwa ambao hautarajiwi tena kupona, ni ugonjwa wa kudumu, kama mfano ugonjwa wa sukari ambao umeshakuwa tena tayari unamzuia mtu kufunga maisha yake. Kwa hivyo huyu kweli anapaswa alishiwe kutoka pale mwanzo, alikuwa alishiwe maskini mmoja kwa kila siku. Kwa hivyo kama hakutimiziwa yani jambo hilo, anatakiwa alishiwe baada yake. Lakini katika kulishiwa inatakiwa katika mali yake mwenyewe atolewe kulishiwa maskini mmoja kwa kila siku. Ikiwa hana mali, basi pia anasameheka kwa kauli ya wenye elimu, na huu wajibu wa kumlishia hauhamii kwa warithi wake. Kama hana mali kabisa wala hakuacha mali, basi anakuwa kasameheka. Vinginevyo wakiwa tamu wenyewe kumlishia kama ni sadaka yake, vile vile hapana neno. Wallahu a'lam. Kwa hivyo kama tulivyosema, wakati umetukimbia, hili litakuwa ni swali la mwisho kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.